Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni PPRA yaokoa bilioni 15 ununuzi wa umma. Zipo nyingine trilioni 2.7 kupitia ufuatiliaji. Ni manufaa ya mfumo mpya wa NeST. Vikundi 210 makundi maalum vyapata zabuni bilioni 9. Habari kamili ni katika ukurasa wa 21. Kwa heri ya kuonana, Jenerali Musuguri azikwa Butiama. Biteko asema ameacha alama uzalendo kujitoa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ataka ubunifu rasilimali watu. Habari katika ukurasa wa 4. Marekani kuamua leo ni Kamala au Trump rais. Habari katika ukurasa wa 4. Mzee Kortini akidaiwa kughushi wasia. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika Tanzania, Kenya, Uganda safi kiwango cha mfumuko wa bei. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yaagiza wagombea mitaa wasibuteke. Habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wataka miradi ya kukabili umasikini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi 1500 stashahada wapata mikopo Zanzibar. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuku watumika kusafirisha unga, ni wakiwa hai, kete ndogo zatumika, huku mmoja akiwa na uwezo wa kusafirisha gramu 200 hadi 300. Mamlaka dawa za kulevya yafunguka, wataalamu wa mifugo waonya. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika milioni 1.967 ni kiasi cha dawa za kulevya kilichokamatwa nchini kwa mwaka 2023. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Safari ya mwisho ya Jenerali Musuguri Butiama, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. CCM ya watuliza walioinguliwa kura za maoni, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dada kaka kizimbani, madai ya kughushi wosia wa mama yao, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika wa Marekani kuamua ni Kamala Harris au Donald Trump hii leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Pengo la ubora wa elimu kwa shule za umma binafsi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yatuliza makada kilio cha kuenguliwa. Makala asema CCM inahitaji subira, awataka wajipange upya kwa nafasi zingine, asisitiza hakuna mtaa, kitongoji, kijiji kilichoachwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Dr. Samia apaisha kwa kasi bajeti ya TARURA, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti limeandika mkutano wa 7 mamlaka mahakama Afrika wahitimishwa, habari katika ukurasa wa 4. Musuguri azikwa akitajwa kuacha kumbukumbu kubwa kwa taifa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa wasimamizi wa rasilimali watu zingatiweni tawala bora weledi, habari katika ukurasa wa 5. Polisi yanasa watuhumiwa 47 matukio ya uhalifu da, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mashambulizi ya anga ya Israel yaua takriban watu 13 Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Mafunzo kwa wakulima, matumizi ya umeme wa jua yanavyounga juhudi za Samia kukuza kilimo, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makala ukikatwa CCM kaa kimya, awaonya wagombea wake, safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Maziko ya Musuguri ya wakutanisha majenerali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mfumo wa elimu nchini wakosolewa, hautoi majibu ya matatizo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Tundu Lissu atoa sababu za kutojiandikisha kupiga kura, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 15 umeandika wabunge waibana serikali ilipe madeni sugu ya wazabuni. Aliyeshtakiwa kumchoma mke kwa magunia ya mkaa ana shida ya akili, ripoti inasema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele. Mfanyabiashara tapeli aivuruga Zanzibar, aichezea atakavyo mahakama ya Vuga, aswekwa rumande Kachero makini aliyebaini uovu wake ni baada ya kuuza gari moja mara mbili, kwanza kwa mteja wa daa kisha likauzwa na kukamatwa Mbinga, afoji nyaraka. Kamishna wa polisi Zanzibar aeleza akijuacho. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Wachina watumia PF3 kudhulumu haki, maofisa CCECC wakataa kupokea nyaraka za matibabu bila kuwapo fomu ya polisi. Polisi wa Goma kumpatia mwathirika fomu hiyo baada ya kumtia ulemavu wa kudumu. Adai aliambiwa zimekwisha, akaenda Maganzo hakupata, Kishapu pia hazikuwepo, hata Malampaka wakasema nao wameishiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tembo walevi watesa wananchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Aliyekeketwa kwa nguvu atakiwa arudishe mahari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Gazeti limeandika mfuko wa taifa wa maji ukombozi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Dr. Samia Nchimbi wameshafunga bao, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya IOA ya Rais Samia imelenga vyema, habari katika ukurasa wa 7. Tunaichukulia poa michuano ya Chani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Ikiwa hii ni habari za michezo na burudani, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maagizo ya Majaliwa utawala bora, awataka wasimamizi wa rasilimali watu wazingatie misingi na ueledi wa kusimamia rasilimali, asema kufanya hivyo kutawezesha kutoa huduma bora. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Dr. Biteko tutamuenzi Musuguri kwa uzalendo, habari katika ukurasa wa pili. Makala shusha presha wana CCM waliochujwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Uchaguzi mkuu wa Marekani kufanyika leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Zanzibar SMZ kuendelea kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi, habari katika ukurasa wa 10. PPRA yataja faida ya matumizi ya mfumo mpya ununuzi NeST, habari katika ukurasa wa 5. Wavuvi wapewa boti 160 za bilioni 11, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman, zingatieni afya za watumiaji bidhaa. Wizara za kutana kujadili changamoto ya umeme, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania wa Tanzania wahaswa kudumisha amani upendo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Wanahabari watakiwa kuelimisha jamii uhifadhi wa urithi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Wageni 60,731 waingia Zanzibar mwezi Septemba, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tajiri wa Vietnam ahukumiwa kifo kwa ulaghai, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM mguu sawa SMZ, makala ashtukia mkakati wa upinzani, asema hakuna kulala katika mkusuka kura kila mtaa, kijiji na kitongoji. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali wataka wananchi kukabili mabadiliko tabia nchi. Habari katika ukurasa wa 3. NMB yaja na programu elimu ya fedha kwa Watanzania. Habari katika ukurasa wa 4.
PPRA yataja mafanikio mfumo wa manunuzi wa NeST, habari katika ukurasa wa 4. Dkt Mwinyi kuendelea kuweka mazingira bora kwa wafanyakazi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hesabu tamu Gamondi afunguka, nahodha Al Hilal atia neno, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Matokeo katika mechi zilizopita za Yanga ni ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida, kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Msikie Manula Simba dakika 90 alizocheza Aishi Manula dhidi ya Al Hilal katika mechi ya kirafiki msimu huu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika vita ngumu kumpata Yamal katika ardhi yetu, habari katika ukurasa wa 15. Wasia wa tesa wasomo kwa video, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Champions League leo ni Liverpool dhidi ya Leverkusen Anfield, Madrid dhidi ya AC Milan Santiago Bernabeu, Sporting dhidi ya Man City, mchezo utapigwa huko nchini Ureno. Lakini pia gazeti hili imeandika kali za Jumatano, Bayern Munich dhidi ya Benfica, PSG watacheza dhidi ya Atletico, Inter Milan dhidi ya Arsenal. Michezo hii itapigwa saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Gazeti limeandika TPL kesho Jumatano ni Simba dhidi ya KMC, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni KMC Complex. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.